Pili ya taarifa zetu. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, watu 20 zaidi wameripotiwa kuaga dunia kutokana na mafuriko, hii ikiongeza idadi ya waliofariki kufikia jumla ya watu 257. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura, idadi ya watu walioathirika imefikia 283,000. Martin Macharia na taarifa kamili.
Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini, msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura amebainisha kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha katika eneo la magharibi mwa Kenya. Aidha, hali imezidi kuwa mbaya huku ziwa Victoria likifurika, mabwawa 7 ya maji yakifikia uwezo wao kuhifadhi maji na kusababisha idadi kubwa ya vifo ambayo imefikia jumla ya watu 257.
The flooding situation persists in most parts of the country, with the latest weather forecast indicating that heavy rainfall and thunderstorms will continue in 31 counties across the country. The most affected regions include the Lake Victoria Basin, Rift Valley, Central and the Eastern regions. Occasional rainfall is also forecasted in Nairobi and along the coast region, affecting the Tana River, Kwale, Mombasa, Kilifi, and Lamu counties. We are equally saddened by the rising death toll, and we send our sincere condolences to the affected families and friends. As of today, we are mourning the loss of a total of 257 lives, with 14 adults and 5 children reported in the last 24 hours. A total of 188 people have been injured, with 293,661 people have been affected, and 54,837 households have been displaced.
Kwa mujibu wa Mwaura, idadi ya watu walioathiriwa imepanda hadi 283,000 na vituo vya afya 61 vikiathirika na mafuriko.
Market increase, because this is 19 more people. Yesterday we were at 238. Today we are 257. The people who are injured has also increased a lot as well. And also, the number of people who are directly affected, the flood affected persons, has also increased from 223,000 to 293. That's a huge increase of about 60,000.
Martin Macharia, Look Up TV.